Sasa nimeona nguvu ya Diamond Platnumz kwenye mahusiano yake pamoja na Zari, especially pale ambapo yanamkuta makubwa ex wake, ex wife, japokuwa hapa katikati ukitizama vizuri unakuta hata nguvu ya kusema hawa watu hapa kuna ex boyfriend na girlfriend ama ex wife na husband inakuwa kama hamna, kwa sababu wanaonekana ni watu ambao wanapendana sana na kuna kitu ambacho kinaendelea baina yao ukifuatilia vizuri hapo chini. So moja kati ya kitu kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi South Africa, kama haufahamu, ni kwamba kuna mchafuko ile kinomanoma, yani hali ya hewa haijatulia kabisa. Kwa wale ndugu zangu ambao wako South Africa wanaelewa, lakini kama una ndugu yoyote pia SA saizi naamini utakuwa unazo habari kwamba nini kinaendelea kule kwa Madiba au vipi. Sasa kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea, kama ambavyo pia Gossip Unlocked tumekuwa karibu na kufuatilia michongo yote ya bibi Zarina Hassani. Before sijafuatilia hizi michongo za Zarina Hassani, nilipitia comment za wadau kadhaa, ambapo nimeona wengi sana mnajaribu kumkumbusha Platnumz kwamba bana, bidada anahitaji msaada wako bwana, unajua zile. Hii ni kwa nini siwezi kuwalaumu sana kwa nini mmezungumza hivyo. Nafikiri ni kutokana na moment ambayo alionyesha mwenyewe Zari the Boss Lady kuonyesha hali ya kutaka msaada hivi, unajua baada ya kuonekana kama haya machafuko yanaasili kwa namna moja ama nyingine biashara yake ama ofisi zake mwenyewe ambazo ameziweka pia SA kule South Africa. So watu wengi mmeguswa na hii. Nimependa pia kwa sababu imeonyesha nguvu kubwa ambayo anayo The Boss Lady huyu kutokea South Africa, Uganda pia na TZ, kwa sababu Watanzania wengi pia mmemtagi pale Diamond Platnumz kwamba mama huku bwana yamemfika shingoni, maybe tu hajataka kuongea. Ila nina swali kidogo kwa sababu unaweza ukawa unamtag Platnumz na kumshtua kwamba mama hali ni mbaya, lakini inawezekana washawasiliana na anaelewa situation ambayo ipo, kwa sababu hawa ni wazazi ambao wapo karibu, na ukifuatilia vizuri ndani yake utagundua kuna kupendana fulani ambako kupo. So inawezekana mnyama mkali tayari alikuwa anaelewa na pesa mingi pia Platnumz mwenyewe, so hashindwi kusolve vitu vidogo vidogo kama hivi. Mzee wa Rolls Royce. Ilichopelekea mpaka Zarina Hassani watu kuanza sasa kuandika kupitia ukurasa wake kwamba unahitaji msaada, unashindwa kumwambia Platnumz ni kwa sasa hivi kuna jamaa pia aliandika kwamba maskini Zari yamemkuta South Africa kipindi hiki ambacho kuna machafuko huku South Africa, raia ndo hivi wameandamana wakitaka rais wao wa zamani Jacob Zuma atoke gerezani, kwa sababu unajua kuna vitu vingi huwa vinaendelea na kipindi ambacho rais yote anakuwa madarakani anakuwa na watu ambao wanamuelewa na watu ambao hawamuelewi. Kama binadamu ambavyo tupo, huwezi kuwa umekamilika. So Zuma anakabiliwa na tuhuma nyingi sana, na katiba ya South Africa inaruhusu pia kumshtaki rais endapo atabainika ana makosa. So magereza ambayo unayajenga mwenyewe pia kuna time yanaweza kukuhifadhi pia kwa muda kwa ajili ya kujisibidishia baadhi ya michongo. So hii imemkuta Zuma kutoka SA ambapo kutoka raia wengi sasa kule wanataka mzee baba atoke gerezani, na mkoa anaunguza baadhi ya maduka makubwa mengi ambayo yanapatikana SA, South Africa. Hii ni kuandamana na kuitaka serikali imtoe mheshimiwa, na unajua mambo ya mahakama inakuwaga sio kizembezembe kumtoa mtu. So mheshimiwa rais amekuwepo huko kwa sababu ana kesi nyingi sana za kuhujumu uchumi na nini, so amekuwepo ndani hapo au vipi? Sasa duka nyingi ambazo zimefungwa ama ofisi nyingi ambazo zimefungwa na ya kwake pia The Boss Lady ikiwemo pia ni moja kati ya ofisi ambazo zimefungwa, na hii ndio imepelekea sasa kuonekana kama mama anahitaji msaada kiukweli, yani yuko juu ya mawe, anahitaji kukombolewa, na hashtag nyingi zimekuwa kwa Platnumz kwamba mama ofisi.